Vipi Mtanzania, naitwa Junior Jacob. Hii ni Matiya TV, lakini pia hii ni The Wisdom. The Wisdom leo nimekuandalia mada tamu sana. Kila siku nakwambia nakuandalia mada nzuri, mada za kukuhamasisha, mada za kukufanya ukapata hamasa au mtazamo chanya wa lile ambalo lilikuwa likikusibu. Leo nimekuja na mada inayosema jipe thamani. Sawa sawa? Jipe thamani katika mambo yako, jipe thamani katika maisha yako, jipe thamani katika utu wako. Asitokee mtu akaudharau utu wako. Sijui unanielewa vizuri. Hata maandiko matakatifu yanasema hivi, asitokee mtu akaudharau ujana wako. Kwa hiyo jipe thamani ya maisha yako, jipe thamani ya kila unachokifanya. Katika jipe thamani leo hii kuna mbinu au kuna njia au kuna pointi ambazo nimekuandalia chache sana ambazo zitakuhamasisha na kukupa nguvu kwamba kwa nini nijipe thamani, si ndio? Kuna faida gani ya kujipa thamani? Moja kabisa, usikubali mtu akakudharau, cha kwanza, lakini pia usijidharau. Ila usiwe mnyonge mtu anapokudharau. Sawa? Kila wakati watu wanapokudharau usijione mnyonge. Usijidharau kwa kila unachokifanya. Kila unachokifikiria jua kabisa ni sahihi. Na ili mradi kweli kiwe sahihi, usijidanganye ukasema ni sahihi kumbe sio sahihi. Ila kama ni sahihi, fanya kitu chako sahihi kwa wakati sahihi, mahali sahihi. Halafu asikudharau mtu yoyote. Unaposema ninaweza, kweli uwe unaweza. Tengeneza mustakabali wa jambo lako, tengeneza process za jambo lako ili uweze kulifanya sawasawa na vile ambavyo unalifikiria. Isitokee mtu akasema wewe huwezi, wewe huwezi, na ukimuuliza kwa nini siwezi, anakwambia basi tu si uwezi, yani basi tu uwezi. Hapana, asitokee mtu akukudharau, asitokee mtu akudharau utu wako akasema we ni mwanamke tu. Hapana, we ni mwanamke una nguvu, we ni mwanamume tu kijana fulani hivi ambaye huna kazi. Mwambie ndio, leo sina la kufanya, lakini kesho nitakuwa na la kuyafanya na ya kuyafanya watu wafanye. Lakini pia jipe thamani katika mambo yako yote unayoyafanya. Maana yake tengeneza brand, jitengenezee brand, jitengenezee uthabiti. Mtu akikuona kila siku upo katika thamani fulani, basi iwe thamani hiyo hiyo. Yaani akikuona wewe ni wa kuvaa viatu vya gharama, na kama kweli unaweza kuvaa viatu vya gharama, kuwa mtu wa kuvaa viatu vya gharama kila wakati, kila siku, kila eneo. Yaani jipe brand. Sijui unanielewa vizuri. Kwa wasanii watanielewa, au wewe kama umeshawahi wafuatilia wasanii utanielewa. Wasanii wana mitindo ya nywele, wana mitindo ya uvaaji, wana mitindo ya magari wanayoyaendesha. Zile ni brand ambazo wanajiwekea. Lakini pia kuna wasanii wakubwa kama Justin Bieber. Kupiga naye selfie tu unagharamia maelfu ya madola ya Kimarekani. Kwa nini? Ilikuwa ni bure tu kuchukua simu na kupiga, lakini akajitengenezea thamani. Kupiga naye picha moja tu selfie, unajikuta unalipia dola nyingi sana. Kwa hiyo jitengenezee na wewe thamani yako. Mtu akikuona wakati mwingine, akuone wakati ule ule ukiwa vile vile mtu mwenye thamani yako. Usijione nikivaa vizuri mbona kama watu wataniona na dharau. Hapana, huenda ni wakati wako Mungu amekubariki uvae vizuri. Sijui unanielewa vizuri. Ukasema nikiendesha gari zuri nikafunga na vioo, mbona kama watu wataniona na dharau? Hapana, huenda hali ya hewa inakuhitaji ufunge kioo uwashe AC. Kwa hiyo utakuwa halali kabisa na sahihi katika njia zako. Asitokee mtu akakudharau, asitokee mtu akaiharibu brand yako. Maana yake usiwe mtu wa kujitofautisha tofautisha. Leo uko hivi, kesho uko vile, yaani hueleweki heleweki. Sijui unanielewa vizuri. Lakini pia jambo lingine, yaamini mawazo yako. Amini kile unachotaka kukifanya. Jiamini namaanisha. Ukijiamini unaweza ukafanya kila kitu kwa nguvu na kwa kutimiza malengo tena kwa wakati. Usipojiamini utakuwa na imani ya kusetaseta, imani isiyo thabiti. Sasa ukiwa na imani isiyo thabiti ni ngumu sana kufanikiwa. Hivyo basi kuwa na kujiamini, jitengenezee mazingira mazuri ya kwamba mimi nafanya hiki na nimeamua kukifanya. Hakuna mtu wa kunikatisha tamaa. Pale umejipa thamani, hakuna atakaye kushusha thamani. Hakuna atakayesema yule akitaka kufanya jambo fulani, ukimwambia hivi tu amekata tamaa, hana msimamo yule. Yule, ukimshauri tu mwache mke wake, anamwacha tu mke wake, hata kama mke anakusumbua. Kaa mtengeneze, mtengeneze vile ambavyo wewe unataka awe, mtengeneze vile ambavyo unataka wewe aweje. Atembee katika yale maadili na miiko ambayo wewe umemwekea na ni mizuri na ambayo inakubalika katika jamii. Isitokee umefarakana na mke wako au na mume wako, mtu tu haraka haraka kwambia achana naye na wewe ukataka kuachana naye. Kakwambia nani bwana? Jiamini, jua kwamba na wewe unaweza kulimaliza hilo tatizo. Tatizo ambalo limekuja kwako, limekuja ili ulimalize, sio limekuja ili ulikimbie. Sijui unanielewa vizuri? Jipe thamani. Lakini pia jambo la mwisho kabisa, ishi na kila mtu vizuri.
Sijui unanielewa? Lakini jihusishe sana na watu mahususi au watu waliokuzidi kipato, maisha na status ya maisha. Sijui unanielewa vizuri. Ishi na kila mtu vizuri, ila jihusishe zaidi na watu mahususi waliokuzidi ubora wa maisha yako na wao. Maana yangu ni nini? Ukijihusisha na watu waliokuzidi katika maisha, ina maana utapata mbinu bora na mbinu nyingi na mbadala ambazo huenda wao walizitumia wakati wanapambana, wakati wana fight, wakati wanapambania kombe, vijana wanasema. Sijui unanielewa vizuri eh? Kwa hiyo ukikaa na watu waliokuzidi utapata mawazo yaliyokuzidi, maana ya kwamba utajiongeza, ubongo wako utatanuka, ubongo wako utapata mawazo mapya, ubongo wako utajikuta unapata elimu. Lakini ukikaa na watu ambao wako level moja na wewe au watu ambao umewazidi, siku zote utajiona mjanja wewe, siku zote utajiona uko juu, utakosa changamoto ya kuendelea katika maisha. Kwa hiyo sasa, katika kujipa thamani, kaa na watu wenye thamani, jione na wewe mwenye thamani, usijidharau. Ukasema mimi kweli naweza kukaa na mtu mwenye pesa ngali sina pesa. Kaa naye, atakupa mbinu nyingi kwa nini yeye alipata pesa, alifanyaje fanyaje akapata pesa. Utajikuta na wewe unaingia katika channel ya watu wenye pesa, utajikuta na wewe unaingia katika channel ya watu wenye msimamo, ya watu wenye akili, watu wenye kutafuta maisha, watu wenye mtazamo chanya. Au kwa njia nyingine ninaweza nikakwambia, kaa na watu wenye mtazamo chanya siku zote, na wale ambao wanajua kupambanua mambo. Hata wakilipeleka jambo katika uhasi, basi ule uhasi unarudishwa kuwa uchanya na tatizo linatatuliwa. Sijui unaelewa vizuri. Kwa hiyo ishi na kila mtu vizuri, usimdharau mtu, lakini jihusishe sana na watu waliokuzidi. Watakupa mbinu bora, watakupa utatuzi bora, changamoto mpya watazileta. Utaona kabisa kumbe nina gari moja lakini nina rafiki na magari matano. Kwa nini ana magari matano? Kumbe nina kampuni ndogo ambayo ni ya mkoa tu, lakini nina rafiki ana kampuni imetanuka Tanzania nzima au dunia nzima. Kwa hiyo kumbe nahitaji na mimi kujiongeza. Changamoto unapata, si ndio? Unakubaliana na mimi? Ehe, tupa comment yako hapo chini na wewe tuelimishe zaidi mambo mengi ambayo tunataka kujifunza. Tupe na sisi njia bora, jinsi gani tunaweza tukajithamini, jinsi gani mtu anaweza kakaa akajithamini. Kwa haya machache nimeweza kukwambia, ila tu katika thamani ulionayo siku zote endelea kumthamini Mungu pekee, kwa sababu Mungu anasema ukiniheshimu na mimi nitakuheshimisha. Ila tu katika thamani ulionayo siku zote endelea kumthamini Mungu pekee, kwa sababu Mungu anasema ukiniheshimu na mimi nitakuheshimisha kwa wanadamu. Kwa hiyo muheshimu Mungu wa kwanza, muogope Mungu wa kwanza, mthamini Mungu wa kwanza, si wanadamu. Mungu akikukubali, wanadamu watakukubali tu. Mungu akikuheshimisha, wanadamu watakuheshimisha tu. Utajikuta unakuwa mkubwa mpaka unapita sehemu unaogopeka na wewe. Nadhani tumeweza kuelewana vizuri sana. Asante sana. Mimi ni Junior Jacob. Hii ilikuwa ni Matiya TV, hii ni The Wisdom. Tukutane tena wakati mwingine. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika chaneli yetu.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.